Joseph Bilia. Msiba huu uliotokea ni wa dada yangu ambao mimi namfuata mimi dada yangu. Toka yeye nikaja mimi. Dada yangu kutokana na msiba huu ni wa katoto kake. Katoto kale kaliugua tangu juzi, jana ndo wakanipa taarifa tarehe 1, walinipa taarifa mida kama ya saa 10. Kufika saa 3 usiku wakanipa taarifa kuwa kwamba yule mtoto ameaga dunia. Badala ya hapo nikawasiliana na mamangu, nikamwambia mama, wewe tangulia uende katika ule msiba kwa sababu mimi niko mbali. Mamangu yuko kijiji cha Nyamatara, wilaya ya Misungwi, ambao ni kata ya Ukiriguru. Mimi mwenyewe niko Kisesa. Sasa baada ya hapo nikamtumia mamangu, akasema sina nauli, nikabidi nimtumie nauli aondoke. Baada ya hapo akasema mama, nimeshaondoka. Ameondoka asubuhi kweli, amewahi kuwahi mazishi. Na mazishi hayo alipowahi akafika mpaka sehemu husika ilikotokea hilo tatizo kwa dadangu. Amefika, baada ya kufika akakuta Nzengwe wapo wamejaa, lakini Nzengwe wanadai kwamba huyu bwana alikuwa hatoi, shemeji yangu alikuwa hatoi pesa ambao ni mchango yanapotokea matatizo. Tatizo limetokea kwa wanakijiji wenzake, yeye hatoi. Mpaka amefikisha mapengo mengi ambayo ni kitadi wamempigia hesabu yao, wanamwambia shilingi 17,500 ambayo ndo wanamdai Nzengo wahusikane naye ili wawe pamoja. Mwanamke wakapiga hesabu yake wakasema sio ana mapengo 10 ambayo hayahitaji kwamba hata kama kuna vyombo kuna nini visihusike pale. Vile vyombo kama ni maji tu amsaidie yeye kama yeye. Kwa hiyo wakawa wananzengo wamerudi katika majumbani kwao. Hivyo taarifa nilizo nazo mimi. Baadaye kweli wametaka mwili kwenda kuhifadhi, wameupeleka kwa ndugu yake, wamesafisha na gari wakaupeleka kwa ndugu yake ni Misungwi, ambako yeye alizikwa bibi yake, mama yake na shemeji yangu, ndipo wamemzika karibu na huyo mtoto atamuita bibi yake, wamemstiri pale, ambacho kijiji hicho ni Mitindo, ambapo ndio wameenda kumhifadhi hapo. Taharuki iliyoleta ni hiyo tu, ambayo ni shida ni Nzengwe ambayo yeye alikuwa hachangii, na mpaka tumekaa hapa tumefika Nzengwe, nikaingia katika kuulizia ulizia, na mimi ni mtu mkuu, mtu mzima, nimeingia na Nzengwe anasema kwamba tunamdai, na kwenye mtu anapofiwa anaenda, lakini mchango hatoi. Na mpaka sasa hivi watu hamna, na watu tuone hivi ni ndugu tu, ambao upande wa mwanamke ndio tuko wengi, upande wao wako kama watatu.
Mimi mtoto wangu ameanza kuugua juzi, siku mbili anaugua, ya tatu hali yake inakuwa mbaya. Nikasema kwamba nimchukue nimpeleke hospitali hapa Misungwi. Misungwi nimekwenda nikashinda siku moja. Ya pili mtoto wangu amebaki ugonjwa wake kuharisha,
Ongeza sauti kidogo.
ugonjwa wake ni kuharisha na kumaliza maji mwilini. Unaongezea chupa moja inaisha, ya pili inaacha kuisha. Ndio maana nikaja mnamo wa saa 9 umri wangu kwanza sasa
9.
katika gari asante elimu yake mpaka sasa kuimba kwa Mungu siku ya leo, sababu hapo nimesema kwamba mimi nimekwenda kuchukua huko nyumbani kwetu mimi hapa kuna nyumba ya kupanga na ploti sina uwanja. Mzengo wakasema hivi hapo ni sawa, hasa huko si kwenu nakubali kupeleka huko maiti naona ni maiti nikaichukua naenda hapo kwenye barabara hapo, sasa nisimamisha gari, tumeingia tumekwenda mpaka huko.
Wale wa huku nimeshawaandaa huwa waandaeni muda ulala mtoto wangu. Nimeshafika nimeshamaliza. Nimeshafika mtoto wangu nikawaambia sikia
Naitwa Kulwa Juma Hassani, ni katibu wa kitongoji cha Mabuki A, ambapo tupo katika kata ya Mabuki, wilaya ya Misungwi. Jana tarehe 1 jioni tulipata taarifa ya kwamba mtoto amefariki hapa kwa mzee Chale. Siwezi nikajua kwamba mtoto ni umri gani. Walifuata taratibu za kinzengo, wakaenda kwa kamati ya maafa. Kamati ya maafa ilipiga ngoma kuwajulisha wananzengo kwamba kuna msiba hapa. Wananzengo asubuhi wamekuja kwa ajili ya maziko ya mtoto, lakini wazazi walisema kwamba sisi huwa tuna eneo letu, huwa tunaenda kujihifadhia huko Misungwi, na kweli wakawa wamesafirisha mwili wa marehemu kwenda Misungwi kwa ajili ya mazishi. Hizi taarifa ambazo zinavuma ya kwamba mtoto sijui amepelekwa kwa mganga wa kienyeji, sijui ametoweka, hajulikani aliko, si kweli. Yule mtoto amepelekwa kwao na baba wa mtoto kwa ajili ya maziko, ni Misungwi. Hata mtendaji wa kata tumemtuma afike pale walipoenda kuhifadhia mwili wa marehemu, na kweli alisema anakwenda pale, japo kuwa sijapata majibu ya kwamba hivi mtendaji amefika pale na akakuta jambo lipi, lakini sisi hapa hilo swala halipo kabisa.